Timu mbili zinaingia uwanjani hivi sasa tayari kabisa kwa mchezo huu wa kirafiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
نتحدى الموت عند المحن.
Waamuzi wa mchezo huu ni Nasr Salim. Kikosi cha Tanzania kama nilivyokueleza awali, Mbwana Ali Samatta, Captain Diego anaongoza kama ilivyokuwa kawaida, akicheza timu ya Weymouth ya kule England, akicheza kwa mkopo akitokea Portsmouth. Wakati wa kikosi cha Sudan, Abdul Gadir Mustafa Ismail Amjad wanaotengeneza mfumo wa wachezaji wa 4 3 3 Kemposen, na huyu ni kocha wa kikosi cha Sudan Burhan Eldin Tia. Kwanza hapa, hujambo na karibu sana Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Free kick. Novatus Dismas jaribu kuweka ndani, anaondolewa. Ismail anaweka pembeni sasa kule Elisau Elisaman. Elisau cheza goalkeeper amejibu. Wow! Bao la kwanza dakika ya pili kwa Sudan. One mistake, one goal. Taifa Stars wanaadhibiwa kwa mkwaju mkali baada ya goalkeeper Metacha Boniface Mnata Double M kumtemea sadaka ile striker Toto Sidigi wa Sudan. Hizo ni salamu za kwanza chungu kwa Taifa Stars. Elisawi Elisaman aliacha mkwaju, goalkeeper akamtemea Toto Sidigi, akamwambia mimi sio Toto, asikudanganye. Kama Tanzania kuna Toto Faisal, mimi ni Toto Sidigi mkubwa. Weka mkwaju ambao goalkeeper amebaki anashangaa. Metacha Mnata, bao moja kwa Sudan. Mohamed Mazin Elisawi. Mohamed Mazin, mwamuzi asema ni foul. Dakika 9 zimekatika, Tanzania 0 Sudan 1. International friendly match. Kwani foul amechezewa na Novatus Dismas. Maui amemlambisha mtu nyasa na ichopo kumtafuta Msuva. Bado ni hatari Ibrahim. Pengine wapo wanaweza kujiuliza Ibrahim Joshua ni nani haswa? Ni mchezaji ambaye anacheza Tusker FC ya Kenya, ikicheza ligi kuu ya Kenya, na ni mshambuliaji kiongozi katika timu hiyo. Lakini pia aliwahi kucheza Lipuli Football Club msimu ule ambao walishuka daraja. Novatus cheza na Captain Diego Mbwana Samatta. Samatta anamwekea Nixon Kibabage. Nixon anamfinya mtu. Nixon! Nixon Kibabage alimpunguza rasta yule Eli Saman, lakini shuti lake limekwenda nje ya lango. Nixon, pasi nzuri sana Kevin Pius John. Kevin John anammegea sasa Ibrahim Joshua. Samatta, Captain Diego, pasi haijafika ya champion boy Mbwana Samatta. Haji Mnoga, wow, Haji Mnoga, wow, just wow, bravo. Hamza asema ni foul na ni kadi ya njano. Toto Sidigi, mfungaji wa bao la Sudan. Novatus jaribu kuweka ndani kucheza goalkeeper. Goalkeeper huyo amedaka vizuri kabisa. Emadeldin Mirgan cheza goalkeeper Metacha Boniface Mnata Tapalem. Cheza pasi Kimtafuta Ibrahim Joshua, anapita nao Novatus Dismas, ni foul. Kadi ya njano na kwenda kwa Mirgan. Match, mechi ya kimataifa ya kirafiki ya kalenda ya FIFA. Alichezwa foul Novatus Dismas na Mirgan Emma Deldin. Alikuwa anaondoka na boli Novatus Dismas. Yupo katika jaribio lingine. Novatus anamwekea Msuva. Novatus anamwekea tena Msuva. Cheza vizuri kabisa. Ikawa pasi upendo ile, Msuva naye akaichinja ndani. Ile cutting ya Msuva alikuwa anatafuta mwenzie kama angekuwepo katika eneo lile, lakini Abdul Gadir Mustafa anacheza soka la nje, wote ni wa Tanzania. Anapindua uwanja sasa. Simon Msuva, control nzuri. Mzasema ni foul, amechezewa Mohamed Mazin. Msuva alitaka kumfisha kikoi kile ama taulo. Yeye alikuwa anapambana. Nafasi nzuri sasa kwa Sudan. Dabilal. Dabilal anapiga stop. Mnoga anachukua mali na amevutwa mkono. Dabilal kapteni alikuwa anaondoka. Captain Diego jaribu kubadilisha upande, pasi nzuri kwa Msuva. Control nzuri, Msuva anakwenda chini, mwamuzi anasema ni foul. Anaonyeshwa kadi ya njano, ikiwa ni kadi ya tatu ya njano kwa Sudan. Mohamed Mazin kevu vizuri, anaweza kufanya kitu. Novatus cheza, Mustafa Mohamed kona cheza, Novatus Dismas jaribu kuweka ango hapo, amepaka mafuta. Njiwa yuko hapa. Ewe Njiwa, peleka salamu katika pitch pale kwa wachezaji wa Taifa Stars. Kuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Captain Diego Mbwana Samatta, Tanzania icon Mbwana Samatta. Wow, Samatta kona. Novatus Hamza asema wachezaji wa Ibrahim Joshua wanamfuata, lakini haisaidii kitu. Novatus nani ni free kick taker. Dismas cheza goalkeeper Mwaikenda. Dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa kimataifa wa kirafiki wa kalenda wa FIFA. Tanzania 0 Sudan 1 kutoka sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi ya kimataifa ya kalenda ya FIFA, Tanzania dhidi ya Sudan. Ngome imeshaanza. Anamwekea Nixon Kibabage, anapitana, amechezewa foul. Afa ana jezi nambari 12 cha msaidizi wako pale. Novatus cheza mpira mbovu kabisa na kwenda nje. Kevin John na Abraham Morris. Samatta Ben Stark anamwekea Nixon Kibabage, weka cross, inarejesha kama oh, pole. Suva alimsetia George Mpole akapiga kichwa kile, mpira umekwenda nje. Novatus Dismas, Novatus cheza goalkeeper Mustafa Mohamed, cheza pasi ndefu ile kumtafuta katika nafasi offside. Msuva Simon Kenda Lusajo weka cross ndani, Msuva ni goal kick. Anayetafutwa sasa ni George Mpole. George anamfinya mtu, George anatoa nje, Samatta George Mpole, mechi ya pili inaonyesha makali, alimrambisha mtu nyasi akakaa chini kitako akisubiri apewe godoro lile, akamwambia magodoro yameloweshwa, akaitoa v Samatta akacheza mpira ule press. Mwamnyeto anampa mwili, Mamza asema twende, anachukua mali. Wow. Top defender wa nchi anapenyeza pasi ile, Toto, goal kick. Job Novatus Dismas, zinagongwa sambusa, Silva, Job Benny, inawekwa cross ndani huku, Msuva, ni Simon Happy God Msuva, nyota wa kimataifa wa Tanzania, anacheza Wydad Athletic Club ya Morocco, akiwa Yanga limbwa kama mfalme, akifunga mabao mengi. Timu ya taifa anafanya vizuri na anakabidhiwa usinga ule na Captain Diego Mbwana Samatta. Ana level scoreboard, nyota wa kimataifa wa Tanzania. Lusaja akacheza mpira ule, George Mpole assist bora sana, assist kutoka katika gamba ilama kwenye deep freezer ikapoa ikatii. Voli linamkuta Msuva Simon, what a finish! Anampoteza goalkeeper Mustafa Mohamed. Bao sukari, bao tamu, bao chocolate. Samatta anakwenda nje sasa, anaingia Lusajo Yerans. Lusajo anaingia wakati wa pia kwa upande wa Sudan, Gazafe Mohamed anaingia kuchukua nafasi ya Saful Wal Aldin. Gamal Mtacha anaukataa mpira ule. Alisamani weka mpira, cheza super defender, top defender Mwamnyeto. Na mchezo wa 27 unaendelea. Mchezo wa ndani kule, George Mpole. George! Tani nzuri sana George Mpole. Striker hili bila shaka wanageta wanafurahia. Angalia alivyo turn, akaachia mkwaju golikipa, akaiona Mustafa Mohamed. Elfadi anaweka nafasi sasa, Gamal anaweka mpira mmoja kwenda nje. Ben Staki anamwekea pembeni sasa George Mpole. Mpole anataka kumchota mtu, Mpole George! Cheza vizuri sana George Mpole, alimkomba mtu, kamtishia kama anapiga, akaisogeza akaachia mkwaju wa chini chini, unaenda kwa golikipa Mustafa Mohamed. Nafasi yake anaingia nyota ule Mark Sharif. Mohamed Mazini weka cross, cheza, ametacha, ameutema. Kapteni sasa bado anapambana. Farid Musa Shah Malik. Farid amechezewa foul, anaonyeshwa Gazafe Mohamed kwa nafasi ya Safu Wal Eldin, talikwenda chini, mtu kalala pale, Andambwile yule. Elisawi Elisaman weka cross, anakutana nayo Mirgan, blocking nzuri kabisa na Farid Mussa anaokea George Mpole. Novatus cheza mpira kwenda nje. Basi nzuri kwa Tanzania. Musa anajaribu kuweka ndani kona. Novatus Dismas, kona nyingine tena. Tanzania watafanya nini? Inawekwa ndani kwa Msuva, anacheza nje. Mpira umemalizika na Msuva anapoteza nafasi ya mwisho kwa Taifa Stars, sare ya 1-1. Mechi ya kirafiki ya kimataifa hii ya kalenda ya FIFA, Tanzania 1 Sudani 1, Simon Msuva akifunga kwa Tanzania, wakati Toto Sidika akifunga dakika ya pili kwa Sudan. Mimi ni Baraka Mpenja, sina la ziada.